A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza juu ya jambo ambalo baadhi ya watu wanalitumia kama ni kipigo kwa upande wa wale watu wenye kuamini kufuata maneno ya Bwana Mtume, Qur'ani na watu wa nyumba yake. Wao wanatumia kama ni kipigo hii habari. Sasa tunazungumza kuna watu wanasema mbona tunavyoona kwamba Hassan na Hussein hao wote ni wajukuu wa Mtume na wote ni watoto wa Sayyidina Ali na mama yao ni Fatuma, lakini mbona tunaona Hussein anatajwa sana kuliko Hassan? Kwa nini anatajwa sana kuliko Hassan? Kwa maana ile habari ya kutajwa Hussein zaidi kuliko Hassan, wao wanaitengeneza kama ni bakora. Sasa manake wameshindwa kupata bakora ya kupiga Uislamu, sasa wameona hili ni bakora. Sasa tunasema hivi kwamba katika dunia mtu hutukuka kwa njia mbili. Kwanza hutukuka mtu kwa kupitia historia. Historia inamtukuza mtu. Lakini vile vile hutukuka mtu kwa mahaba. Mtu akipendwa na watu basi watu humtukuza yule mtu. Sasa tunazungumza kwamba tunajibu kwamba mbona wanauliza mbona Hussein anatajwa sana, hususan ndugu zetu Mashia wanamtaja sana Hussein, Hassan hawamtaji. Tunasema hivi, hao wote ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hao wote ni watoto wa Sayyidina Ali, na hao wote kwa pamoja wote ni wajukuu wa mtu, ni watoto wa Sayyidina Ali na ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama inavyoonyesha kwamba mtu hutukuka kwa aina mbili. Aina mbili ndio watu wanatukuka kwa historia yao, watu wanatukuka na kutajwa sana, au kwa mahaba, wakipendwa wale watu hutajwa sana. Sasa na hili si ajabu, si ajabu kabisa, si ajabu. Tukiona hili limeanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza Kaaba, kuna nyumba zake nyingi. Allah ana nyumba nyingi, misikiti yote ni majumba ya Mwenyezi Mungu, lakini nyumba aliyoitukuza Allah ni Kaaba. Na vitabu viko vingi vile vile, lakini kitabu alichokitukuza zaidi ni Qur'an. Na mitume iko mingi zaidi vile vile, lakini mtume aliyetukuzwa zaidi ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo katika kutukuzwa hakuna hoja ya kusema kwamba hili linatukuzwa kwa sababu kuna kitu kimepita ndani yake. Hapana, kila mtu au kila jambo inatukuzwa kwa mujibu wa historia yake na vile vile kwa mujibu ya mahaba wanayopenda watu. Sasa historia tutaonesha sababu ambayo ya kufanya Hussein atajwe sana na wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wakiwemo hawa nini Mashia, wakiwemo na wengine wapenzi wanamtaja sana Hussein. Hii ni kutokana na historia na tutaionesha. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoona hapa, Mtume ametukuza vitu vingi. Mtume ameitukuza Kaaba zidi ya nyumba zake nyingine, akaitukuza Qur'ani zaidi zidi ya vitabu vyake vingine, kamtukuza Muhammad zaidi zidi ya mitume mingine. Kwa hivyo ili la kutukuza kitu fulani na kuacha kitu fulani, hili limo ndani ya Qur'ani na limo ndani ya mfumo mwenyewe Mwenyezi Mungu kama tulivyoona. Na si mtume tu, si Mwenyezi Mungu tu, hata mtume naye vile vile alikuwa na wake wengi kama inavyofahamika, lakini aliyotukuka zaidi upande wake alikuwa ni Bi Khadija. Alikuwa na watoto wengi wa kike, lakini mtoto aliyopata shurafa zaidi ni nani? Ni Fatuma. Bwana. Kwa hivyo haya mambo yanakwenda ndio yanapokwenda hivyo, wala sio kwamba katukuzwa huyu kwamba wengine wamedharauliwa au kama, hapana. Mfumo wa kutukuza utakuja kihistoria, historia ya kile jambo au historia ya yule mtu, na hawa tuliowataja vile vile, hawa wanatukuzwa kutokana na historia yao na namna ilivyokwenda, na wala sio kwamba eti wengine wanasema kulikuwa na ukabila, kulikuwa na hichi. Hakuna ukabila bwana. Utakabili vipi? Mtoto wa mjukuu wa Mtume, wote ni wajukuu wa Mtume, wote ni wazazi wa watoto wa Ali, wote ni mama yao Fatuma. Sasa huo kabila utautoka wapi? Lakini watu wenye nia mbaya wamekosa silaha ya kupiga Ushia, wamekosa silaha ya kupiga Uislamu. Sasa wanabuni. Haya ni maneno ya kubuni. Ndugu zangu Waislamu, Tunajifundisha hata mtume mwenyewe kama nilivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtukuza zaidi mke wake Fatuma, mke wake Hadija, na vile vile akamtukuza zaidi mtoto wake Fatuma. Na mtume katukuza mpaka vyakula, viko vyakula vingine vimetukuzwa zaidi kufuatana na historia yake, na nilivyo, na hilo si ajabu. Mtume katukuza zaidi ngano, katukuza zaidi tende, katukuza zaidi maziwa, katukuza zaidi asali kuliko vyakula vingine.
Kwa hivyo suala la kutukuza, ndugu zangu Waislamu, hili lipo katika historia na wala sio katika Uislamu eti anatukuzwa mtu kwa sababu ya kabila lake. Utukufu uko pale pale, utakuja kihistoria au utakuja katika mahaba ya watu. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoona wengine sasa wanachukua kama hii ni bakora. Wanachukua manake sasa unajua bana, huyu Ali, huyu Hussein, huyu ni mtoto, ni mjukuu wa Mtume, na Hassan ni mjukuu wa Mtume, na nani sijui ni hivi, lakini sasa mbona huyu anatajwa sana? Hata akitajwa sana, anatajwa kwa mujibu wa historia bwana, anatajwa kwa sababu namna gani aliingia ndani ya nyoyo za watu, sio kwamba alitajwa eti kwa sababu kuna ukabila fulani au kuna jambo fulani huyu kafanya, huyu kashindwa. Hapana, haiko hivyo katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, njia za kutajwa mtu ni hizo mbili kama tulivyosema. Atatajwa kwa historia au atatajwa vile vile kwa kitu gani? Atatajwa kwa mahaba ya watu ilivyo. Hawa watoto wote hawa wajukuu Hassan na Hussein, wote hawa ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote ni watoto wa Sayyidina Ali na Mama Fatuma. Lakini hawa kila mmoja kihistoria kapita katika mpito wake. Mpito aliopita Hussein, wote ameuliwa. Hussein Hassan ameuliwa kidhulma, na Hassan na Hussein naye ameuliwa kidhulma. Hassan aliuliwa kwa kishawishi. Hassan alishikamana na maneno ya babu yake, na kuachieni vitabu na kuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Kwa hivyo Hassan alikuwa anatetea kitabu na anatetea watu wa nyumba yake, na Hussein hali kadhalika. Na kama hawa hawakuwa tayari kutetea vitabu, hawakuwa tayari kutetea Qur'ani, hawakuwa tayari kutetea watu wa nyumba ya Mtume, basi nao yasingewatokea yote hawa haya. Lakini ametokea kwa sababu kila mmoja katika hawa alikuwa anataka kutekeleza yale yaliyoitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Hassan ameuliwa na mkewe. Watu walimwendea, maadui wa Mtume, maadui wa nyumba ya Mtume, maadui wa Qur'ani, walimwendea huyu nani? Walimwendea mke wa Hassan, wakamwambia tutakupa sumu umtilie mme wako afe, halafu wewe utaolewa na mtu fulani mkubwa mkubwa hivi ndio utaolewa. Mwanamke akakubali, akaondosha ile imani, ikamtoka imani kwa kutaka dunia. Akapewa sumu akamtilia Hassan. Hassan akafa kwa njia ya sumu na ni madhulumu. Na Hussein naye vile vile kafa madhulumu. Lakini sasa kifo alichokufa Hussein hichi ndio kimevuta nyoyo za watu, sio kwa sababu alikuwa na sifa nyingine ya zaidi ya mwenzake. Sifa zao zilikuwa moja, nia yao ilikuwa moja, kunusuru kitabu na watu wa nyumba ya babu yao. Wote walikuwa hivyo, lakini wote wameuliwa, sababu ni hiyo. Na hata wengine katika hao waliofuatilia hao, lakini sababu ni hiyo. Sasa Hassan yeye alikufa kwa kutiliwa sumu, lakini Hussein radhiallahu anhu, Hussein yeye hakufa kwa kutiliwa sumu, yeye alikufa ndani ya medani ya vita, alikufa ndani ya vidani wa vita, na alipambana kweli kweli, alipambana. Historia inasema alipambana mpaka kikaeleweka. Makafiri wakafanya chuki, watu wanaochukia mtu, wanaomchukia Mtume, watu wanaokuwa hawakubali kuongozwa na kitabu na nyumba ya Mtume, hawakubali, walifanya chuki. Walipomzidi wakamua. Baada ya kumua wakakata kichwa chake. Kwa hivyo ilivyokatwa kichwa chake, ukachukuliwa mkuki, itachukua kile kichwa kikachomekwa juu ya mkuki, wakawa wanapita watu katika mabarabara wanafurahia. Sasa kifo kama hichi ambacho kimemtokea Hussein kiliwaathiri watu sana, na ndio maana mpaka kitakuja kiyama, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa ndugu ya Mtume hawezi kusahau kamwe, hawezi wakasahau kamwe, hawezi kusahau kamwe kabisa kabisa kifo cha Hussein. Hussein alikufa kifo kibaya. Kwa hivyo kile kifo chake ndio kilifanya watu sasa kiwaingie mpaka na wewe kama ni Muislamu ukisikia habari kama hii kwamba mjukuu wa Mtume Hussein amekatwa kichwa na kichwa kile kikatengenezwa mpira, watu wakawa wanakipiga mateke, na wengine wanachukua wakakichomeka katika mkuki, ikawa ni furaha ya mji. Unasemaje ndani ya moyo wako, hili jambo litatoka kweli? Kwa hivyo Hussein hakutoka katika nyoyo za watu isipokuwa kwa haya yaliyotokea, na wote hawa. Kwa hivyo wewe usipate tabu, wala mtu asikudanganye kwamba oh, sijui kulikuwa kuna ukabila, manake hao wote wajukuu. Lakini ukifika katika milango ya Mashia unaona ya Hussein, ya Hussein. Ukifika maduka ya Hussein, ndio utaona ya Hussein, ya Hussein. Huyu kaathiri zaidi nyoyo za waumini kutokana na kifo chake alipokufa. Kafa kifo cha kikatili, kakatwa shingo.
Mjukuu wa Mtume, baada haikutosha katika kukatwa shingo, kichwa chake kikawa kinapigwa mateke barabarani. Haikutosha, kichwa chake kikakatiwa ndani ya mkuki, watu wanashangilia kama vile wanavyoshangilia watu wa sasa mpira wakipata kikombe. Hii ndio yaliyomtokea. Kwa hivyo haya ndio yaliathiri nyoyo za watu Waislamu, na mpaka hii leo yanaathiri, na watu hawawezi kabisa kabisa kumsahau Hussein. Sasa ndugu zangu Waislamu, Hussein hasauliki na Hassan hasauliki kwa sababu wote wanapendwa kupita kiasi, kwa sababu na wote wamekufa kwa sababu ya kutetea kauli ya Mtume. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Hii ndiyo walioshika nani? Walioshika hawa wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alisema Mtume, hawa wajukuu zangu watauawa, watauawa kidhulma, na ndivyo ilivyotokezea. Kwa hivyo wale wanaosema au wanaofikirishwa, unajua wewe hapa inaonekana palikuwa pana jambo, wote watoto wa Ali. Hapa inaonekana palikuwa pana kitu hapa, lakini kimefichikana. Wote walikuwa wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake inakuwaje huyu wanamtaja taja sana mashia kwenye maduka, na wote wanawataja wote, lakini ikifika ile hatua ya juu na kuchangiliwa, wanasema kuombolezwa watu. Hata hii leo ndugu zangu Waislamu, kila mwaka utaona katika miji na katika nchi mbalimbali wana siku ya kukumbuka mashujaa wao kila mwaka. Hata hapa Tanzania kuna siku ya kukumbuka mashujaa, na watu wanaokumbuka mashujaa hawa. Hawa ndio wanaowakumbuka, ni katika mashujaa wakubwa. Wewe unaweza kusema lakini kuna wengine, ndio wako wengine, lakini hawa ni wajukuu, walishika kamba sawa sawa. Kwa hivyo waliingia ndani nyoyo za watu, waliingia ndani ya nyoyo za waumini. Kwa hivyo wewe usidanganywe bwana, sababu kinachowafanya watu Hussein aingie ndani ya nyoyo zao ni yale mateso aliyopata katika hatima yake ya mwisho. Sasa ndugu zangu Waislamu, na mimi na wewe, haya tayari ndio yashatokea, lakini na mimi na wewe tuna wajibu. Mtume aliacha vitu viwili na mwenyewe aliviita vizito, tena akatoa guarantee kama tutashikamana navyo hatutopotea milele. Na hii ndio sababu ya Ali kuuliwa, alishikamana na kauli hii. Na hii ndio sababu ya Hassan kuuliwa, alishikamana na kauli hii. Na hii ndio sababu ya Hussein kuuliwa, alishikamana na kauli hii. Mmekuachieni vizito viwili, kama mkishikamana navo hamtopotea milele. Hawa wote na wengine waliofuatia walishika kauli hii, na ikawa ndio sababu ya kupoteza roho zao, ndio ikawa sababu ya kupigwa uadui mkubwa mpaka roho zao zikapotea. Kwa hivyo wewe usiwadanganye watu, wala usiwaambie watu sivyo. Watu wanampenda zaidi Hussein, wanamtaja sana Hussein. Sio kwamba Hassan hawampendi, wote wanawapenda, lakini kifo alichokufa Hussein ni kifo ambacho kimeathiri sana maisha ya watu. Hebu fikiria wewe tu, awe babako au wawe, halafu yake kishingo yake ipigwe barabarani, ipigwe kama mpira, uchukuliwe mchare au mkuki, vipi utaathirika namna gani? Utaathirika namna gani? Kwa hivyo wameathirika watu, wameathirika watu, na watu wamevuta mapenzi. Mapenzi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima tutumie akili zetu. Lazima tutumie macho yetu, lazima tutumie masikio yetu katika kuyafikiria mambo. Tusiwe wazembe, tusiwe watu wakiambiwa barabarani tu. Unaambiwa barabarani tayari, unaambiwa wapi tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tusiwe kama watu wa namna hii. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawazingatii. Unatakiwa Muislamu kuzingatia yanayoambiwa, pia unazingatia, sio uambiwe tu uchukue jumla. Hapana, zingatia kwanza, fikiria. Walahum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho hawaoni. Wewe una macho uone bwana, utizame kwa macho yako sawa sawa, usiwe mtu kudanganywa tu. Walahum adhanun la yasmauna biha, na wana masikio lakini bado hawasikii kwa masikio. Maneno ndio haya, maneno ndio haya, na sababu ndio hizi. Kama mtu ana sababu za wazi za wazi azitoe ieleweke, kama zitakuwa sababu kinyume na haya. Walahum adhanu walahum la yasmauna biha, walahum adhanu la yasmauna biha, wana masikio hawasikii. Sikia, fungua masikio yako usikie, ukweli ndio huu. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Mtu asiyotumia akili yake, asiyotumia moyo wake, Mtu asiyotumia masikio yake katika kusikiliza mambo akafafanua akaleta jawabu iliyo inaustahiki. Mtu ambaye yeye hakutizama mambo kwa macho yake, hakutafakari katika moyo wake, akajua yeye kaambiwa katika jumla tu, unajua bana hapa palikuwa na ukabila, unajua bana hapa hapana. Hawa waliathiri nyoyo za watu, na hata wewe sasa hivi ukafanya haki utaziathiri nyoyo za watu. Allah subhanahu wa ta'ala haki amesema itasimama tu. Wakul jaa alhaq wa dhaka albatil, imeshakuja haki na batili itaondoka. Inna albatila kana zahuka, hakika ya batili itaondoka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.